Wadau?
Ah, bad.
Aje aje.
Inakuwaje?
Ishakuwa manze.
Mko fiti?
Tuko fiti. So siweke thermos chini bro.
Mi pia niko poa jo.
Wachaneni na maji yangu, nini na inawasumbua? Small small waters are big.
Malika, nimeachana na Kentank.
Thermos chini bana.
Wachana dispenser yangu.
Kutoka nifanye hivi uniambie kitu fulani, siwezi rudia.
Mimi? Mimi? Mimi uko sure ni mimi?
Ulisema anapenda vitu ndogo. Ilikuwa yeye?
Ilikuwa yeye apenda vitu ndogo.
Ah, mimi sipendi vitu ndogo please. Uona maji yangu ni ndogo?
Upendi vitu ndogo?
I beg. For why? For why?
Alafu hadi inakuwaje?
Ishakuwa manze. Mwaka ndio hiyo ishajipa.
Man.
Shida ni moja. Kila mtu ashachukua hii mwaka jo.
Hii mwaka ni yangu, ni yangu.
Wacha mimi nitajaribu next year sasa.
Try again.
Ni only zimebaki ngapi? 11 months.
11 months.
Kidogo tu.
Jiulize umefanya nini?
Oh.
Manze.
Mwaka hivi ndio inaisha, umefanya nini?
Olu.
9 days. Ni 9 days ama ni how many days?
Sasa ni 9 days.
How many days? 9 days. 9 days in.
Manze.
Jiulize umefanya nini? What have you done?
Nimeamka. Nimekula.
Manze.
Nimekojoa. Nini nyingine nimefanya? Nimeruka.
Umejim.
Nimejim.
Umejim.
Oh, umedu?
Okay, mi mwaka like nimeoga daily. Hiyo ni kitu naweza sema. Nimeoga daily.
Oh, last year ulikuwa unaoga daily?
Last year hata wewe kuna siku uliruka.
Uongo, juu ulikuwa na mimi kwa bafu. Juu ulikuwa na mimi kwa bafu.
Tuambieni, tuambieni.
Tuongee tu kweli.
Juu ulikuwa na mimi.
Hakuna mtu Kenya ama hata hii world ameoga kila siku. Hakuna, hakuna.
Wala?
That's true. It's true, walai.
Hakuna, hakuna.
Kuoga daily?
You,
Dei, wewe nyamaza, wewe unaoganga Saturday kama General Clean. Unaoganga Saturday. Hii mwaka hakuna mtu ameoga daily manze.
Mimi nimeoga daily hii mwaka. I've showered for 9 days.
Last year I mean 2020, 2025.
Juu mimi nimekuuliza swali. Juu tulikuwa kwa bafu na wewe.
Kuwa honest.
Juu tulikuwa kwa bafu na juu tulikuwa kwa bafu na wewe.
Kuwa truthful man.
Ama mpange basi.
Juu tulikuwa kwa bafu naye.
Umeoga? Last year yote 2025.
Nilioga nikarudi soko. Kwani?
Deadly, deadly, deadly. So,
Oh.
Malika,
Nini
Oh,
oh, by the way,
mnaibishana?
thank you. You don't choose violence.
we don't choose violence.
You choose peace.
Manze, karibuni tena for another episode of Jokes za Kibuda 2026. Ndio, sasa tuko 2026. Tuna appreciate God tumeona hiyo mwaka ndio imevuka.
Bana.
True.
Si easy, si ndio?
Kweli manza.
Tuna appreciate sana. Na our first guest for the year ni none other than Ma.
Ma
Ulikuwa unaitwa? Oh, Malika.
Malika.
Mapepo.
Oh, Malika. Naona hii mwaka umeanza na hairstyle nyingine deadly.
Ah, please. I'm already, guys.
We.
Let me tell you.
Hii vijana mnaita aje?
Let me tell you guys. Me, you know, you only met me at one point of my life. You only met me at one point. Ndio mnakuja sasa kujua Malika ni nani.
So hii ndio ya mwaka.
Mluko, unajua ukipata kitabu unasoma nyuma zile mawords.
We.
Mluko umesoma tu hizo za nyuma. Hamko hata si introduction.
Introduction. Tumeona tu trailer ama?
Unajua ukipata kitabu kuna hizo vitu zimeandikwa nyuma ya kitabu. Sijui author is Manango. Si kawa ya nyuma, hiyo ya nyuma.
Si cover page ya we nyamaza bwana.
Ya nyuma. Hii yenye iko na sijui Manango what what. Mlikuwa mmesoma tu hapo. Sasa hata mmefungua hamjona hata hatujafika introduction. Forward hiyo ile forward message to give thanks hamjasoma hizo.
Hii nywele bado tunaongelelea.
Hey, bado ni watu tunaangalia imagine.
Ushaona ndege fulani inakuwaga na hii style. Kuna ndege inakaanga hiyo naye. Asisemi wewe, azidi kuna nyonde tu.
It's very bad. Umesema ndege, it's very bad. It's a bad, eh?
No, that's not bad. That's not bad. It's a bad, but it's not bad.
A bad. It's a
You know, it's a bad, but it's not bad.
ni mbaya.
No, being a bad is good.
Anyway, holiday yenyu imekuwaje?
Being a bad is good.
Imekuwa fiti. Si mbaya, tumepiga mabaruti pale mtaani. Tumezungusha steel wire. Sasa tumesema mwaka ni yetu.
Umechukua mwaka.
Kila mtu amechukua yake.
Sisi wengine tunapata.
Mimi kenye naweza uliza like ni habits gani mnataka kuacha nyuma sahi going forward? Acha tuanze na Onesmus. Na Onesmus ameongeza weight, ndio Malika?
Au umeona kiasi, umeona kidogo at
Ameongeza weight.
For real?
least. Aki.
Machapo zilikuwa zinatembea.
Ulikula machapo?
Eye contact na shosho chapo.
Acha nikwambie kitu moja. Unaona ukiacha, as in, kuna kitu inakusumbua kwa life, stress, hauna mtu anakusumbua. Imagine hata kama ukuli healthy, Body ukam tu naturally.
That's true.
Ukam naturally, bro.
So hakuna kitu nakusumbua.
Mi hadi hii mwaka naweza sema kufika leo, naweza sema wacheki, hii mwaka nimekuwa nikifast.
Hata ile deni yangu uko nayo haikusumbui.
Congratulations.
Ni pesa ya food hakuna.
Guy.
Januari ati 21 days of fasting and prayer. Pastor ni mjanja. Juu anajua tukikula hatutamtolea do.
But I wish
Pastor wenyewe aliwasho hivyo.
21 days of prayer and fasting.
But I wish ungenimeet nikiwaga slim.
Hey.
Huyu jamaa jua nilikuwa chezanga ball. Nikiwaga kadogo. Yeah.
So ni habit gani apart from kukojoa kwa bed, ni gani ingine unaacha next time?
But anyway, wa. Mi sijakuwa na habit mbaya, naweza sema hivyo so far, but nimekam kulearn sometimes being nice, as in don't be nice to everyone. Kuna wasee watakam watake advantage of you, unaona? Kuna msee anakam nini, then unapata kuna that kahuruma fulani. Mi nakuwaga nako ka habit, like I swear, mi nayo nakuwaga na huruma. And then you end up helping someone, then umsee time maybe kuna one two ina happen and I take it for granted. Yeah.
That's true. What has niceness done for you? Mimi uliza watu hivyo. Kwa mzuri imekufanyia nini?
Hakuna. But they don't be nice to everyone.
Ah, zi we kwa mzuri jo. Cheki, unaweza kuwa ume witness bad people. Maybe your kindness imekuwa imego, but we kuwa mzuri. Choose.
Okay, unajua huwezi change. Mi ni ule ule. But anyway, maybe punguza tu kidogo tu.
But kuna ile extent, unajua kuna ile manze nimekuja hapa nimekuambia unisaidie kaa 10,000.
Yeah.
Kesho pia nimekujia 10,000. Unajua nimekuzoea juu najua sasa honest lazima atanipea. So kuna ile pia kuna zile limit zako na boundaries zako zenye unafaa uweke, I think.
Yeah.
Ndio.
No, I agree kabisa. I think kuna difference of being a good person and being nice. Because kukuwa good person unatreat kila mtu vipoa.
Zima mkebe.
Ashafika, acha ujinga. Baba.
Zima mkebe.
Kila mtu, wacha na tutaswitch. Kila mtu ako na nini?
Patia huyo onge naye.
Kila mtu ako na what's the word? What's the word? Kila mtu, as in vile una treat everybody, you should be good to people.
True that.
Meaning, don't, I may always say, don't give bad vibes to somebody first. Always, always start your gestures na uzuri. Kile unafanya unaanza na uzuri.
Yeah.
Ndio mtu akikufanya mabaya uko bro, mimi nilikufanyia hivi ndo nifanyie hivi.
Yeah.
And it's not that I want to do payback. It's just that why I'm saying what has niceness done for you, you keep tolerating people, you keep tolerating bullshit ya watu in the name of nakuwa mzuri, I'm being nice. Na vile tu umesema kuna watu wenye watatake advantage of your niceness, watu na niceness yako or your silence as a weakness. So vile tu pia umesema it's also about boundaries. In that unajua if this is a boundary, you're not gonna let somebody cross. Mtu akakijua gani no zone kiroho safi.
Yeah.
And don't be afraid to say no. By the way, mimi siku hizi mtu akiniomba do, no.
Unajua kuna cheki kuna cheki kuna times
No. No.
Unaweza nisaidia?
inafikanga.
No. No.
Nita
Don't be afraid to say no.
Okay, I know, but unapataga
Hiyo ni kali, you know. If you know, you know. Oh no.
unacheki, so ni ile design ya like unacheki mse amelelewa kwa ngori.
No, no.
Ngori ni shida.
Najua ngori ni nini.
Then oh.
Ngori ni shida.
Unadhani mimi ni dwanzi nini?
Azi, unajua kuna ile tu sheng.
Pole basi.
Unajua Malika ukai tu kujua sheng tu yani.
Oh, wala akakabadi fulani.
I don't blame you.
Unajua kwela ni maji.
Kwela
Kuna hizi mpya mpya mumeleta siku hizi.
kama gani?
I need to be updated.
Kama gani?
Sijui offend. Nikisikia sasa nimejua vile umeniambia.
Unajua kwela ni maji, si ndio?
So mimi niliwacha ikiwa tu maji.
So amekwambia kwela ni
Amesema ni maji. Ni maji ya uzima ama ni maji maji.
Kwela ni maji.
uko na hiyo
Ai bana.
Furumbanya unajua?
maji pia.
Ati?
Furumbanya.
Nimesikia hiyo but sijui.
Ni ukisema huyu ako na furumbanya, ako na kichwa kubwa.
Nimesikia. Oh, I feel like you're lying to me.
Kama ule ako na, ni kama wewe sasa uko na furumbanya kubwa, uko na kichwa kubwa yani.
I feel like you're lying to me. Si kichwa. Si kichwa.
Ni?
Why do I feel like ni haga? I don't know why I'm feeling like it's
Okay, ni dhudha.
Fuck you guys. Like, fuck y'all motherfuckers.
Kuna
But I'm not stress. Aibo.
Pole basi nini?
Hata mimi naweza anza zangu mtu ashikanisha nini?
hebu anza.
Tuambie basi, tuambie.
Wana hafa man.
Eh?
Wana na hafa.
Hiyo tu. Eh?
Hiyo tu.
Semaje?
Amesema?
Yeah?
Amesema?
Wana na hafa.
Mwana hafa.
Hiyo ni Kiluya, si ndio?
Zi.
Hiyo ni shenga mani?
Zi.
Hiyo ni?
Zulu.
Ah, ni Zulu ba, unajua Yeah, true that.
Unaona hafa. Are you mad?
Hiyo inamaanisha hiyo. Unajua by the way, mi Zulu, I used to nini Zulu, I used to follow Zulu. I've lived in South Africa for some time. So I know South Africa.
Yaani Maliko kutu serious wasikize huyu jamaa.
Pala Soweto.
Ni stori za jaba tu nimemzoea.
Ulikuwa unasema kitu.
Nimemzoea.
Umesema kuna habit unaacha nyuma.
Ah, kuna kitu nilikuwa namalizia.
Oh, hiyo niceness.
So wapatanga kuna wase wamelelewa kwa ngori fulani. So mse akisha apate tu job, si ndio? Nimelelewa maybe na wade, nimegrow na wase fulani, hata kama ni ma workmate. Then mse atakuja ile design, manzi nafungiwa ki? Manzi tafadhali tafadhali. Then you remember sometime back mkikaa na mam mlikuwa mnafungiwa ngwa keja nini, vitu kaa hizo ulikuwa unaona.
You were in those shoes.
Then unapata huruma bado hii uko kuna ile uwezo, but you do it, but what you receiving? Disappointment.
I hear you. Valid point. In that, even me, there are people who, like, size if my best friend anipigie, aniambie, "Malika, niko pabaya." Ntamsort.
If you are in the position.
Yes.
Yeah.
I will definitely come through for you when I'm in the position to. But at the same time, I think it's very important. Now you see, kama umetoka from such a, you've lived such an experience. You already have to know kuna mtu atakuja kutake advantage of you, whether you like it or not.
True.
There's somebody who's been in the same situation as you, they'll come to take advantage of you. And it's going to, ina wewe, wewe kwako ni any huruma, because for real, you're doing it out of the kindness of your heart.
Yeah.
Right? Because you're like, hey, bruh, may have been through that struggle. But there's somebody who's fucking around with you.
True.
Anacheza tu na wewe. So it also, as humans, lazima tujue, unajua, uneka nani wapi.
Yeah.
Because vile tu alikuwa anasema, because usipokuwa na hiyo boundaries, because not everybody will respect that enyewe.
Boundaries zenye nani.
Wewe umework so hard kupata hii kenye uko nayo. Na nikikuja kukuuliza, sikuja kukuuliza juu nakudandia. Nimekuja for real, I don't have any other option.
Yeah.
But kuna mwenye anakam anakudandia. So again, boundaries is just
Nani anakaa? Oh, anakuja na
wewe tutakupea blue pill ndo ukufe, bro.
Ama tusonge hivi apige nyongi.
Tuende nyuma ya tuende nyuma ya tent.
Umesema unaweza anatumia blue pill.
Cha ujinga bro. Sasa maswali itakuwa alijulia wapi?
Si nilikuwa kwa pharmacy ni ukibuy, nilikuwa nyuma yako. Nilikuwa nyuma yako.
Ulikuwa unamngojea.
Sikuwa namngojea. Mimi nilikuwa nimeenda kununua Durex nikakuona.
The fact that sijui Durex inamaanisha by the way mimi nitaenda heaven.
Oh please.
Durex ni sabuni ama inauzwa kwa
Ni sabuni.
Ni
Ni sabuni.
hardware? Oh, ni
handkerchief, ni handkerchief.
Hey. You do.
Mi kenye naweza sema naweza leave behind ni maybe in the financial aspect. Na hii ni kitu naweza learn from what my past mistakes. Naona nyi wote mmeguza finances. Like, don't use money you don't have. Like unajua nita get do, so ndautumia hii do juu unajua nita get do mahali. Ama nanunua kitu juu so inangoja do fulani, unaelewa?
Nangoja.
Unajua kuna do itakuja kulipisha.
So hiyo ni kitu imeniweka pabaya.
Acha nitumie saa hii kule mutura. Unajua kesho.
Like kuna day nimebuy gari ya mtoi.
Alafu
Like una feel like sijui kama mnaniget, like nimeenda yes, niko na do at hand, but najua kuna do itakam, so ama naichukua in debt.
nakuget. Unatumia yenye uko naye. Ukisema ile do inakam
Oh yeah.
Ama
planning for money you don't have
Ikikam recover.
you don't have, ama naichukua na debt, nachukua kiatu na debt, ama nachukua kenye nachukua na debt juu najua.
yet.
So mi hiyo ni habit naweza penda sana nisaidike sana. I'm doing a lot of short courses on finances. So mwaka ikiisha nitakuwa naweza wapatia like breakdown ya finances, how to use your money.
Listen to podcasts.
But
Listen to podcasts with financial experts.
shida na finance ni moja, unaweza attend daru ujue hata kutumia do, lakini hiyo do iko wapi?
True.
Okay, maybe unaweza attend zitakam.
That's also true.
Na bado lazima ulipe hiyo class, unaona?
Sasa ndo nakwambia badala ya kulipa hii class, wewe kama una do ya kulipa hiyo class, what is another avenue you can get information or education without you having to spend money? That's why I'm like, podcasts. There are so many podcasts.
Even just on TikTok.
You can recommend people hapo nje.
The one that I personally listen to a lot, Diary of a CEO, brings Steven Bartlett brings different people from different industries to talk about like different stuff.
Ya nani? Ya
So you can get business, what were business whatever executives, people who've been doing investments. Na ni zile za as much as hata mimi nikianza like now my financial literacy, for lack of a better word, like just making better financial decisions, ni zile za nasikia mtu akiniambia, "Okay, you don't need to have 10,000 for you to be able to start being financially literate."
Yeah.
Hata na thao unaweza jipanga kama unajua uko okay, what is urgent, what is not urgent. Na pia habit ya if I can live without it, I don't think I need to buy it. I don't need to spend my money there. And mimi kitu mimi hu avoid as much as I can, deni.
Deni.
Manze jo.
Deni urudisha msee.
But then ni heri nikuwe na deni na Safaricom, let me not lie. Ni heri nikuwa na Okoa, ni heri nikuwa na deni ya Okoa, lakini ati niko na deni ya mtu wapi?
Afuliza.
I can't. Yo, afuliza ni sawa.
Kama na bank.
Mi I believe Safaricom and members, M-Pesa na users chezanga hivi na Safaricom.
Nipe nikupe, nipe nikupe, nipe nikupe.
Thank you. Ting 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 ting. Hey.
Kwela.
Ati aje? Kumbe unaweza ati aje?
Apiga kwela.
Ting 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 ting.
Piga kwela.
Piga kwela.
Piga kwela, piga
Water is life.
Usimuona kwela ni fine, iko fine.
kwela, piga kwela.
Water is life.
Hata mimi acha nipige kwela yangu.
Kwela ni fine.
Mdogo tu.
Mdogo mdogo.
Mdogo, mdagi mdagi.
You never know when the furumbanya will be big.
Mdagi mdagi. Ah,
So mio ni one of the habits naweza penda sana. Na umesema Diary of a CEO.
The others, I'll have to look at the others nikutumie. Nitajenga.
So tuambie habit yako.
I'm not. I don't feel like there's a habit I'm cutting off, but I can because kuna vitu nilikuwa nishaanza last year and I was like, hey, kama hii kitu nimeanza, if it's going to be for the betterment of me, I'm not going to stop it. Naendelesha. Because me, the baddest habit, let me say last year that I wanted to change was also financial habits, of which I've now been able to change. Of course, mi ni mtu wa gym, so my eating habits have to be, I'm quite strict on my eating habits. So that's what's something that's stressing me. But sasa kitu ni, let's say last time nimekuwa nikianza ni, unajua, I personally hate, I don't like social media. I don't like social media.
Why?
But it's something you need in your
Exactly.
Why?
field.
Unfortunately. Because social media for me, for creatives, it really gives you the feeling of you're trying to look for, what's this word? E word, what wanapendanga.
Gani hiyo?
E reassurance from others. It has a word, not reassurance. Validation. Social media for me, how it's been designed now, it's like it puts creatives in a situation where it's like you're getting validation of your art from other people.
Yeah.
And me as a creative, I personally don't create to get validation from other people. So because I'm already like that, so for me, social media, I don't see, I use it, yes, because as creatives now, we put up, that's our main way of putting out our art, vibes, vibes. But now kenye mimi na draining in our socials, inafanya ni kama, I'm like, fuck, I have to do it for this, for this. It kind of makes me feel like not after validation from others, of which I'm not.
Yeah.
Hiyo ndo kitu mi na feel. So mi na feel, najaribu, saizi of course, I have to be, I'm being more consistent, rara, which is, it's so strenuous. Thank you, God, for scheduling. Thank you, God, for scheduling.
So you do schedule?
I schedule once a week everything.
Unajua leo unafanya hiyo.
Sundays is for scheduling. Sunday, I schedule everything for the whole week. You the YouTube the schedule.
Unajua kwa nini nimecheka? Unajua huyu jamaa akijaribu kufanyia kitu nasema.
Really, imagine. Nitakuonyesha kababa.
Unajua life inafaa ikuwe life.
Nitakuonyesha kababa. Nitakuonyesha kababa.
Unajua life inafaa ikuwe surprise. Like, hebu niambie, like kila mtu angekuwa anafikiria kaa wewe, life ingekuwa boring. Unaona?
No, sijasema kila mtu afikirie kama mimi.
Like wewe amka tu cheki leo juu, honest, usifike Kitale. Ah, now, usiende.
Muende basi kita. Hai.
By the way, unacheki holiday. Kwanza vitu zimekuwa venye huyu jamaa anasema.
Tuja schedule kitu.
Cheki, twende.
Unasikia toka vile huko kwa nyumba.
Bro, nimetoka kubuy mkate saizi na Crocs.
Buda ni vitu gani? Hata nimefunga towel mtu wangu jamaa.
No, that I get. No, spontaneous is nice. Being spontaneous is nice. That for real, it's important. Vile tumesema ni very important.
Yeah.
But pia in life, you personally I believe lazima uko na plan. Lazima uko na a system. Kitu ina make sense.
And especially kama ina work na wewe na kenye unafanya, like kama mimi najua, okay, I'm not into this whole social thing. Even if you see me posting, maybe let's, especially TikTok. Ugh, I don't like
Hata mi TikTok ni ngumu. Ni ngumu.
that app is so tiring. Oh my God.
Hata mi TikTok ni ngumu.
Huyu sasa TikTok hapo sasa ndio kwake, hapo ndo home.
Mimi
Ako juu ya nduthi.
guys.
Unaamini huyu jamaa? Malika. For once unaamini huyu jamaa?
Guys.
Cheki, cheki, cheki.
Nani hufanya hivyo?
Onesmus. Nitaka account yako ya TikTok hapa.
Cheki, mimi kama shamba. Mimi ni realtor.
Oh, uno shamba. Doi shamba oda uone. Hii tunauza na 1.2.
Mko unauza shamba, chana
Mkuje uone plot ya 500.
uza shamba kutengeneza rodi.
Sawa Mwangi, sawa Mwangi. So I really, so for me I know, okay, miss hii kitu inani drain, inani boo, what can I do? Schedule. So najua nikifika Sunday nda schedule every post I need to go on which day. The whole week sina stress. If I'm not feeling that pressure, there's another pressure that we have now, especially as creatives, that you have to be doing a certain way, you have to be getting certain numbers for your art to be real, or for your art to be considered as real art.
Numbers is equal success.
And for me, that doesn't reflect in my mind. I'm like, nah. Somebody can see some, just mimi nahitaji tu mtu mmoja kuwa impacted with any work I do. I just need one person to be impacted, to feel connected. That's all. As long as nimepata mtu mmoja, I'm like, me, I'm easy. The rest are hiyo tu ni extras. So I can say habits that I want to keep adding on is one, just keep building my financial literacy. Keep building, also keep challenging myself in matters of just physical fitness kind of things. Really just kujipush, kujipush. Zile vitu nilikuwa nimeanza last year, especially good habits, nisikuwa nimeziwacha sasa. Because hii kitu ya resolutions, unajua mtu anafanya resolutions every year because anaanza anawacha.
Oh, yeah, true.
Haukui consistent.
Mi yangu ya last year manze ilikataa.
Yako ilikuwa gani?
Resolutions zilikuwa mingi, zilikuwa 13. Zilikuwa 13 na
Uliachieve ngapi?
zenye 13.
Ati zilikuwa ngapi?
So ni mob though.
We.
Zenye niliachieve, acha nifungulie huyu.
Zilikuwa mingi.
Fungua, fala.
Burayo.
Mr.
Zenye yes.
Man himself, let kama. Let kama. Itabidi umeka 1000 hapa ya ranch ya kusherewa.
Kupiti lakini.
Joking.
Popoa Brayo.
Zenye mi niliachieve ni like zilikuwa nje ya hiyo list. Unaelewa?
Okay.
Like number 1 nakumbuka yenye niliachieve ni emergency yako si yako. Unaelewa?
True. Oh, yes. Oh my God.
Unaelewa? Like yes, uko na emergency, but sasa mimi na have kuenda to an extent yenye hata mi najident juu yako, unaelewa? Like hiyo ni kitu nilikuwa nafanyaga sana. But nikakuja nika realize manze hiyo ni kujimess.
True.
Unaona? Like ni venye tu nimekwambia nilikuwa natumia do yenye sina. Unaelewa? So hata do ikikam, nikipata do from somewhere, kuna dent nafaa niweke mahali na nakuwa stagnant.
Unajua uko na hii unaenda already.
Yeah. So hiyo ni kitu pia na bado na adjust. I get. Alafu pia kitu kingine ni kumanage expectation. Nilikuja kurealize hii kitu tunadu Malika, hii kitu tunadu hapa si lazima.
Expect nothing.
Si lazima watu wa watch.
Yeah, si lazima.
Ati sasa mtu asipowatch atadedi, atadedi.
Hata dedi.
Hata dedi.
Atapumua bro, unaelewa? So hizo expectations zenye like hizo stories za numbers zilikuwa back then zilikuwa ni must have, si ndio? Lakini kenye nimerealize na social media and what you are doing, this is not a must have.
Yeah. It's not for everyone.
Unaelewa? Si lazima wa consume, si ndio?
Yeah.
Na wasipo consume si watu watadedi. Lakini wasipokula watadedi. Unaelewa?
True.
Wakienda hug mti 48 hours ama 8 hours atadedi.
Ogopa.
Unaona?
Ai, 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 ah, ah. Huyu mtu akula ugali. Huyu mtu akula ugali.
Hakukula. Hakukula. By the way, hakuwa anakula ama what was up?
So hata ule dem, the one who did it, she wasn't eating.
Si hakuna hata kudo anything, bro.
Unakaa hata choo hakuna. Sasa now if you need to pee.
So hizo ni kaa like ilikuwa 72 ama 80 hours.
Si
Huyu hii ya saizi
What?
78.
kulikuwa na ule demu yake ilikuwa how long?
48.
Ilikuwa 48.
Ilikuwa 48
Sasa
Ilikuwa 48?
ama 72.
Uh-uh.
72.
Uh-uh.
72.
Ilikuwa 3 days.
Kwa 72.
That's 3 days.
72.
3 days.
Because this other priest, ilikuwa priest ama ni pastor?
Pastor.
Ni pastor.
Alikuwa anataka kufika sijui how many 80.
80 manze akaanguka kwa 79. Bana, nilisikia ufala jo.
Aki. Mi ningeambia watu wa guys mulete kamba munifunge kwa hii mti.
Lakini asha collapse, ashazima, man.
Sasa si.
Hectic.
But hiyo kitu ina relate aje na maybe cancer? What's the idea behind it?
The tree hugging. So him, he was saying alikuwa anafanya for cancer awareness, but if I'm being honest, he was just doing it for clout. I'm sorry. He was just doing it aonekane nimefanya.
Nimeona mwingine ameanza leo Jeevanjee tena.
Really? Si mi nianze yangu ya kusimama. Sijui tuanze yetu.
Kuna outbreak hizo vitu.
But I think kuna wale tu wanaido for the purpose of it. Like Truphena was legit.
Yeah. Yeah.
The pastor pia nadhani ni legit, siko sure.
Maybe he wanted also, at times, let me tell you something I've learned.
Anataka kuspark your conversation.
Not just conversation, I think also attention. But no publicity is bad publicity.
True.
No, so it can be, okay, he needed an influx of attention to his congregation. Because if everybody looks at this pastor, what was exactly?
Watu waendi church.
Watu wakiangalia huyu msee, watu wana, aki pastor alifanya hivi, sijui turudi kanisa.
Yeah.
So for me, I'm like, it's a very smart marketing and publicity stunt. If he was doing it for cancer awareness, shout outs to you. That's good. God bless you. But if you could have asked me, there's a lot of better things you could have done than just hugging a tree for 79 hours, if you ask me.
Lakini hata kila mtu afanye kitu inamfurahisha.
Exactly. I'm telling you, the new motto of this year is, what would 50 Cent do? Hamuja watch documentary, motherfuckers. Tamtamuget chuki yangu.
We are fuckers, yeah.
By the way, nimecheki trailer za hizo vitu but sasa sijawatch. Sasa tunawatch AFCON by the way.
Of course, inatukimbiza.
Oh, kumbe kuna AFCON.
AFCON imetukimbiza.
Wako nini Morocco? Oh yeah.
So kuna pia jamaa anasimama game zote. Ulimuona?
Nani ref?
Kuna fan wa Congo.
Really?
Yeye anasimama juu ya stool na kama ameshika amefanya hivi. Ana pay tribute to Patrice Lumumba.
Wow.
Yeah. Unajua Patrice?
Shout out to that. Dude, I have a podcast that is for Africans by Africans. How don't I know Patrice Lumumba?
Yeah, so yeye ana pay homage kwake sasa.
That's fire. That's nice.
But sasa game ya mwisho, you do watch football?
No, but I hear of, I listen to football.
Unajua, but you know football, the ball.
Yes.
You cheza na watu 11, unaijua?
Nacheza ball, najua ball nyingi. Sijui kama unaongelea ball ya ball ama ball.
Semi ball za honest.
Wewe unajua unachezanga gani?
Mimi sijasema balls. Mimi sijasema balls. Mimi sichezangi.
Ama unachezanga na gani?
Sisemi ball ya supu, ball ya supu.
Mimi sichezangi. I don't deal with balls. Oh, that sounds so wrong.
So
That came out so wrong. Jesus Christ.
yeah, it came up.
Wow.
Kulikuwa na game ya Congo na Algeria, so they went to extra time. In the 119th minute, no, 119th.
Don't tell me Algeria won.
Algeria ikafunga Congo, man. Jamaa collapse.
Oh.
Unajua anasimama like a show emotions hata. But sasa that day alilia hadi. So Algeria wakicelebrate bao, one of the guys from Algeria player alimimitate kwa celebration.
Oh. Hey, that, uh-huh.
Ili spark a lot of conversation.
That's damn, that's interesting.
But sasa kusafisha rada walimuita kwa kamp yao, wakapatia gari sijui nini, waende kwa kamp wakule sijui nini, kusafisha tu rada.
Sasa kule ndo ende atoe vitu weke kwa choo.
But game ya Nigeria na Algeria kila mtu atakuwa behind Nigeria. Algeria ipigwe bao 4.
Of course.
Ndio.
Nigerian brothers and sisters, we are with you. We are with you.
Honest watch AFCON?
Siwezi danganya.
Kenya iko hapo.
Niko na classes za usiku, sasa home late.
Hizi classes.
Klasi za nini honest?
Hii ni class ama hii ni shift?
Honest mwaka pia umeka uongo.
Uko sure hii si shift ya 21 days of fasting.
Hadi nishaanza kufast bro.
Prayer and fasting.
Kisha hii mwaka hata imeisha.
Ishachukuliwa, kila mtu ashanyakua hii mwaka ime.
Si tujaribu 2026 manze.
Tuko 2026 kababa.
Oh, 2027.
27 Ruto kababa.
Umemtaje?
Ruto ashachukua 2027. He's already declared it's his year.
Unajua kababa ni jina weak. Ni mtu weak.
Why?
Unaweza kuwa namaanisha mtu wa kinyozi. Kababa. So si
Unipige ile topic fulani hapo.
lazima ikue. Si lazima ikue nini?
Wacha.
Oh, ulikuwa unasema ile ya nobody, not everyone in your circle is in your corner.
Hizi ni wako yeah.
Oh. That's nani anaanza?
Hiyo ni deep. Acha Onesa aanze. Kababa?
Eh? Au usiniite hiyo jina, hiyo jina ni weak.
Mimi ndo nawaita kababa, si nyinyi. Why you gay?
Sina kinyozi.
Why are you gay?
Sawa.
Hebu tupige hiyo.
As somebody who I've cut out people for like the past 2 years now, because of that, not everybody in your circle is in your corner. Just Mi sijui.
Na wangapi wamekucut off wewe? Oh.
Me, I don't know by the way.
You do the cutting.
Me, I don't know. Me, let me tell you something about Malika. Something mi nasemanga inakuanga shida yangu, but ni shida mzuri. If I feel like I'm the only one who's doing kama mi peke yangu na water hii flower of ours, this friendship of ours is a flower. If I'm the only one who is watering this flower, I bro. So can I? Me, I won't, me, I can't, baby. We're all adults. And I always tell people, we're all busy. You have your shit, I have my shit, he has his shit. So like now you're imagining if only one...
Kila mtu ako na mafi yake.
Kila mtu ako na mafikirio zake, kila mtu ako na mastress.
Mafi? Oh, mafi.
Mafikirio, ayawa.
Oh, so unasema shit. Oh.
Get your head out of the gutter.
Anapenda shit, endelea.
Clearly anapenda shit.
Anapenda shit.
Ai, bra. Tukupe tissue.
Maji.
Wacha ninyamaze. Wacha ninyamaze. So where was I? Yeah. So unaweza pata, for example, kama nyinyi wawili unapata it's just one of you ana push initiative ya ku make sure issue yenyu inaendelea, inakuwa draining to the other person.
True.
You get? So everything in life has that balance. Just because you're busy, just because you're going through stress, just because you're going through shit, haimaanishi mtu mwingine ago through. So ukijaribu kujieka ati sasa ati uende uko above, ati yeah, I'm going through the most, oh you don't do this, oh fuck off, bruh, fuck off. So and vile si kila mtu mwenye anasema mi ni boys wako is actually your boy.
True.
Not everybody.
Hapa sasa ndo inaingilia your brother's keeper, sister's keeper.
Being a, okay, am I the only one watching out for you?
It should be a two-way traffic.
Eh?
Yes.
Yeah.
Am I the only one watching out for my brother or sister? Furthermore, does my brother or sister keep putting themselves in situations that they'll need me to come and fish them out of? Because inaonyesha, kama kila siku ni wewe ndo unarestiwa, kila ni wewe.
Ni wewe tu.
Sasa unajua tu mwenzako atakukujia. What the hell are you doing? You're now taking advantage of it. Again, as you said mwanzoni, boundaries. Boundaries. If you cross a boundary and you've may say it, by the way, if somebody crosses my boundary, I'll tell you once. Nisiseme tena. Me, if you cross my boundary, I will tell you once, this is a boundary you have crossed. I'm not comfortable with it. Do it again, there will be consequences. If you do it again, aish, cut it, cut it, cut it. Very simple.
Wapangale.
Without guilt. I've worked so hard to be at peace. The peace that I have right now, I have worked so hard to be here. So vile nitai defend is beyond ferocious. Kama unakuja kuniletea mashida kwa maisha yangu, motherfucker, please. You please. Ruto is already stressing me. Please. Please.
Well put, man. Well put.
That's just me.
Umaliza. Piga kwela, piga kwela, piga kwela.
That's just me.
Piga kwela.
Angumka tulisema kwela ni maji, usisahau.
So kwela ni maji, hiyo ndo nini ya leo. So patia
Mangusu ni food, like food.
Mangusu ni food. Akina ikuwa mnaniambia bullshit, guys. Ni sawa. Ikiwa mnaniambia bullshit, ni sawa.
Si ndio Brayo? Si ndio?
Me, I've told you. I've told you.
Bro, at least leo tumekufunza.
Si unaona hadi kwela yako inaisha tu.
Ni fine, iko fine, iko sawa.
Sa?
If I find out, wana wateta simba.
So on my side, naweza sema mwaka imepita nime cut off msee. Why? Msee ni msee, sitaki niseme design fulani ataipata sawa.
Sema ukweli.
So ni ile design unapata na meet msee kawade. Msee ni reason, ana reason. Ni msee naweza share anything na yeye, unaona. Hadi ile umori hii iko baju bado tushikuaga na yeye, unacheki.
Niko.
So again unakaa unapata kumbe vile ulikuwa unafikiria sivyo.
Si hivyo.
You overshared. Then you hear that partner akona your story. Imetoka. You see? Ni nini itafanya usicut off huyo msee?
Got it.
Then unapata like kuna place tunadu. So unapata ase wanafanya place moja. Then unakam kupata ase mabigi wakiwa is so cool. Wakienda is another person, okay? Then this person ni ule msee like anafurahia downfall yako, ule msee like anaona uko chini. Then I'm like, why are we brothers?
Yeah. What's the point?
Manze, nasikia unasinyika, si nikusaidie. Mbona nafurahia hiyo time? Unaona? As in, manze, si kila msee ako kwa circle yako, ako kwa kona yako. Kuna wasee uko na wao kwa life yako anataka kuona downfall yako. Kuna msee hataki umshinde. Kuna msee anataka kuonyesha anajua kila kitu kwa mabigi.
Yeah.
Nyinyi hamjui?
Mjui.
Exactly.
That's true.
Yo, so mi naweza sema nime cut off wasee kadhaa last year.
Umetumia panga gani?
As in ase ni una
Wewe.
Mi kwa kukatwa labda nimekatwa.
cheki umeipatana na ma hypocrites, pretenders.
Mapanga le. Yeah. Oh my gosh.
What the fuck, bro? Like umse kitu tu jamaa anabonga into actions, it's another person.
I'm another person.
As in haziambatani.
You're like,
Una get? Then umse time tu unasikika venye sasa tuko hapa tunabonga fiti. Nikitoka pale nje I'm another person. Wewe hujui vile nadu, but huyu jamaa nampeleka mbaya. But tukiwa pamoja nimeficha white.
Go vibes.
By the way, what does it add to yourself? Kukua hiyo design.
I honestly think it's a way people handle like their own traumas na their own insecurities. Something about human beings, it's very hard for people to admit makosa penye wamefail or where they still have things to work on themselves. So badala ya mtu kusema ku work on themselves, najua enyewe mimi Exactly, and I project.
Na hii project.
The only way they can do is because me I'm feeling shitty, let me make mtu mwingine I feel vibaya. Kwanza nakwanga wivu.
That's so wrong.
Wivu. I'm telling you, mtu ataona unafanya vipoa, they'll do whatever they can do in your power to just come. Unajua ile unasikia mtu ameziba nyota yangu. Ni huyo sasa.
Bas.
Intention, because yeye mwenyewe akona issues zake haja resolve hata, na anazijua.
Yeah. Yeah.
Anazijua. Those people I always say are the most dangerous because they know exactly what they are doing.
Unapataga msee kaa huyo na mchawi wana tofauti.
Hivi.
Na naitrana.
Huyu ni mtu, in short ni msee anaweza kuua in short.
Mi naweza ichukulia na hii angle. Like venye tu nilikuwa nimewashow. Hatuwezi fanana sisi wote, si ndio? Like wewe kwa position yako, wewe unataka the best for your friend ama your partner ama nani. But kuna ule mwenye yeye ako pale kwa distraction, unaona? Like yeye vitu kama haziendi poa, that's his or her happiness, unaona?
Yeah.
Like hiyo ni character yake.
Yeah.
But in your end ni vizuri pia sasa unafungua the third eye. Unaona yenyewe huyu jamaa
Kuna venye.
Kuna venye.
kuna penye pia unafaa umfikishe, si ndio? Si pia tena unampatia information yote,
Eh.
Sasa unajua that is ukishamjua sasa una set that boundary.
si ndio?
Unacheki kuna kitu nataka wewe ujue na kuna kitu.
Alafu sisi ndo tunapeanga, tuna feed kenye tunataka watu waone kutuhusu, si ndio? So kuna ile pia yenye unaweza feed, si
Exactly. Yeah.
Yeah, also human beings, we are designed to share and to tell people about what we're doing, who we are.
ndio?
Yeah.
It's natural within us as humans.
True.
Kutaka kuambia mtu hivi, kuambia mtu hivi. But kitu mi huambia watu sana, not everybody is your friend.
Ah, true.
Si kila mtu. And also that word, that title friend, for me, I'm like, it's an honor. Ni kitu, ni title kubwa.
Kwanza what is friend?
Ni title kubwa, ukisema huu ni we ni best yangu, unajua zile za saizi if nikikuja najua ni kubaya, even if it's I just need somebody nimuongeleshe, I want to unburden myself on something, najua mtu atanikamia through, because mimi nitamkamia through, hata ni judge, hata ni hate, hata ni spite, na akiniambia feedback, hata kama nimefanya mbaya, this person will call me out even on my nonsense.
Yeah.
They'll tell me hiyo kitu najaribu kulenga, best yangu true atanishow.
Yeah.
Most people we have are acquaintances. You just live with them, you just interact with them, but not at a
Okay, acquaintances ni marafiki.
Acha ujinga.
What tutakumwagilia maji sasa?
Unajua la aju, namsaidia, nasaidia kababa.
What tutakumwagilia, why are you gay?
Acha ujinga. Na umeona amenitafuta sana, si ndio? Ukweli uongo.
Amekugoogle search sana.
Amenitafuta sana da.
Ameanza kutumia AI.
Simwambia spell, cheki, simwambia spell hiyo jina basi.
Ameanza kutumia AI kukutafuta hata.
Zizu.
Oh, acha amalizie.
Inaanza na A.
Acquaintances. So an acquaintance is somebody who is like a coworker. Me, I believe, don't be friends with your colleagues. Your colleagues are not your friends.
Yeah, true.
Your colleagues are not your friends. They are your acquaintances. You live, you work, you stay in an environment together. Muna exist pamoja kwa your space. An acquaintance does not need to know things about you.
Like for real, I know. And then friendships, there are different levels of friendship. Vile uteka ubeshte yako na yeye si vile uteka ubeshte yake na mimi. Kuna vitu wewe utamshow, mimi huwezi ni show.
Yeah.
Because we don't know each other as much as you know each other. You get? And that's a grading system you put people in. Ndio uweze kujua kama wewe hauko worthy kwenda class 2, baki class 1.
Yeah, true.
Na hiyo kitu ya wacha nisi, let me not share, let me not tell, I want niseme kila mtu everything inakuanga ngumu kwa msee, by the way, because you always want, vile nilikuwa nasema mwanzo, you're excited, especially mazuri.
You're excited. You mimi nilinunua gari na sikuambia Ones, unaona? Like juu ninajua.
Tuseme au tuseme?
Ya mtoi.
So not everybody deserves to know stuff about me. I always say, by the way, not everybody deserves to know shit about me. Even my family guesses things about me. My own mother and father and sister, they guess shit about me.
Lakini Malika, do you feel once kama hiyo design unasema if you share something unapata imetoka. That's unapataga most people they end up keeping kujiekea.
You only need one good friend in this earth, imagine.
Imagine those people will traumatize you, then you're like, nikiambia wadi inakaa itaenda ama. But you just have to risk.
They really fuck you up. Yeah.
Yeah.
Sometimes you have to, everything in life is a risk. Everything in life is a fucking risk. Me, that's why I always tell people, I have one friend, my best friend. We've been friends since class 1.
Mdem.
Tumekuwa friends since class 1.
Ndio hiyo nimekuwa sawa. Je.
Udem najua nikimwambia kitu, I know I won't hear it somewhere else. And even her, she knows if she tells me something, she won't hear it somewhere else. Because tumesha build your rapport zile tunajua hii barabara ni yangu na yako. Siwezi sasa kuja niongeze hii gari ingine kwa hii barabara yetu. Kai barabara ni yetu ni yetu. And you respect that. And it takes a lot to build that, by the way.
Manze, yeah.
Ina take a lot kubuild. Na kupata mtu kama hiyo si rahisi.
True. Like msi hata ukicall saa 9 ako on, anaweza come through.
Ataamka ashike simu yako akusaidie.
Yeah, manze. Si msi like sasa ni
Unanipigia saa 9 bro, saa 9. Unanipigiaje saa 9 bro?
Boka kuna time nimemwona jino, wacha nilikuwa na mapengo.
Kwa unakufa.
So manze me I just thought na dedi, I swear.
Bushi.
Manze nilikuwa sikia tu tu tu. Sasa nikasema nishtue wadi. Jamaa ako Kisumu bana.
Atakusaidiaje?
Mwanzo ndo time nilikumbuka mabeshte ni watu wa maana. Do you know kuna mabeshte wawili walikujia kejani saa 8 kenda kutafuta dawa.
That's nice.
Ones uoe tu ukuwe na mtu kwa nyumba. Ukiumwa na meno.
Kwani is she a pharmacist?
Kwani kazi ni
Is she a pharmacist?
Kwani ndio umeona ingine tena?
Unaumwaje?
Ilikuwa ya kwanza maybe ya mwisho.
Wewe ndo unafaa uume meno.
Lakini pia kuoa, anyway, God's time.
Tukiwind up nilikuwa nataka niulize like unajua kuna kuwaga na ile affirmative like hata si ati tena nimebuildiwa na stones eh.
God's time.
Like hii mwaka venye inaanza hivi, we unaweza define aje your year like in one word unaweza taka ni word gani itakubeba hii mwaka yote?
One word.
One word.
No. No.
No, nilikuwa nasema.
No to no. So that's my word. No, no. No, that's my word.
Okay, I know, okay.
No, and let me give it context. No to disrespect. No to disturbing my peace. No to taking advantage of me. No to bad financial decisions. No to not being strong on boundaries. And no to letting myself forget healthy habits that I've created. So in that, nikijipata, hapana sleki, no. Stop slicking, course correct. If I feel like kuna mtu anajaribu kutake advantage of my kindness or my niceness to them, I'm like, no, I beg. That's why watu wengi wanadhani mimi si mpoa. I'm like, nijua unijui. I don't owe you any kindness when I don't. I owe you respect.
Yeah, true.
Only thing me personally I'll give you is respect. And if you don't bounce back my respect, you become disrespectful. Hiyo story hata mimi narudisha respect yangu kwa mfuko yangu.
Exactly.
Kama tunasema ni disrespect, let's keep disrespecting each other then. I am very good at it. Please. So no to situations that remove you off your balance, that will remove me off my balance, that will cause me distress. As I said mapema, tuko na Ruto kama president. Please, guys.
Kila kitu na blame Ruto.
Hey!
Two term.
Dude, fuck you.
Two term.
Dudu, dudu.
Umeita dude.
Wewe, tutakupea blue pill by force na utadedi.
Mwaka ndo
Ah, yeye ni mzoefu.
Atazoea.
Yeye ni mzoefu. Wewe unamwambia vitu ana doing. They are not new to him.
Juu tunakwanga kwa bedroom na yeye.
Oh, please.
Mwaka ndo imeanza.
Please, I beg.
No, Ones, word yako?
Anyway, yangu.
Kwela.
Piga kwela, piga kwela.
Word yako ni kwela.
Acha ujinga.
You motherfucker. Nitawashika. Wacha niwaambie nitawashika kama nyoka pango. Huh.
So, yangu manze, good vibes, positivity manze. That's all.
Positivity. Ah. Good vibes.
Yako.
Manze, no negativities though, like mbona nini tunakatiana?
Eh. Access
Yeah.
Yangu ilikuwa zero pressure last year.
denied.
Manze nilikuwa lazy.
Na pressure.
Zero pressure. Boss anipiga, uko wapi? Zero pressure bro.
Guy.
Dash ndo ni nini?
Hectic. Ashanga sasa huyu zake ni gani?
Bana.
Mi yangu focus manze, focus, focus.
Vibes, yes.
Kufocus manze.
Iko sawa.
Nikiamua ni moturani niende tu na moturani, siende kwa kebab ama
Usiende kwa.
Kuna mtu alinikulisha.
siende.
Also, my face for the year. Please go watch the documentary, guys. The Reckoning.
Which yours?
The Reckoning.
Ya nani 50 Cent.
Oh.
Yes, that one is done on Diddy. Please go watch it. Guy, let me tell you guys, if you think you're petty, if you think you're petty, aish, what would 50 Cent do?
Nimeona tu meme zake.
Go, mutanipigia uniambie. Right now, what would 50 Cent do?
That's your slogan.
Okay.
Mtu ukinibo, tajiulize tu, what would 50 Cent do? Once I know, oh, tafurahia. Furahia.
Haya.
Icon. Acha umesema no and what will 50 Cent do? Oh no.
Yes.
Okay.
No, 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 no.
No. Umesema positive vibes.
In the middle of the year, kuja niulize customer feedback.
Venye kumeenda.
Kuja customer review.
Unajua hii ndio mwaka ya campaign. And another thing ina come up hii mwaka ni World Cup.
There's a lot going on,
Bana.
And Argentina is going to carry the day as always.
eh? A lot of. I don't want Argentina to. I felt so bad they beat France. Like,
What team do you support? Which national team do you support?
of course, I always start with all African countries. Then by the time of that, as long as England doesn't win, I'm so. As long as the US doesn't win, I'm so good. Ah!
What about US?
Why is it winning? For what?
For Trump and the president of Venezuela.
Ah, fuck Trump and his. Fuck! Oh my God, man! This man, like, Trump is unfocused.
Naona unataka hiyo topic.
I'm like, dude, you went for the wrong motherfucker.
Arudisha Kentank hapa.
Ngoja.
Hii ndio inakula. Rudisha Kentank hapa.
You went for the wrong person. So you tukupe coordinates, tumpe X coordinates and Y. I'm like, kuja mwenzako hapa.
Akuje nani?
Kuja, come for your friend here. And at the same thing, I always keep, yes, this ish.
The thoughts and views of this podcast.
They are sponsored by Malika.
No, me, you come to my podcast, they know I'm be radical. We're very radical in my podcast. We will talk shit, we will not apologize.
Unaweza host Trump kwa podcast yako?
Not now, not yet, but I wouldn't mind.
But then you know next week next week we are hosting iShowSpeed on the podcast.
Congratulations.
By then I can.
Congratulations.
But mbona wanaume wana simp because of the dude? Like,
Thank you for asking the question. You know, I don't know why you guys are gay.
By then nataka mniambie kitu moja. Ni nini iko no boys?
I think it's because he's young and he's really, yeah, and he has numbers.
he's successful, has numbers.
Yeah.
For me, honestly, we can't, I think we can't, we need to stop quantifying money and numbers as success. I think success, what my dad always says, when he's asked, are you successful? He says, if you want to know if I'm successful, look, ask my children. If my children are able to do their heart's desire, then I'm successful. So it's
But how are they able to do it? It's because of money.
not just money, but it's not just money. It's also brain. Brain. You don't need to have money for you to use your brain. You don't need to have money for you to think. You don't need to have money for you to discover. Yeah, we have fucking University of YouTube for a reason. YouTube can be the school and the whatever to walai.
Sorry, kunywa maji. Kunywa kwela, kunywa kwela.
Ni kweli, ni kweli.
It can be a place to teach you so many things. And also, mina believe mtu kuwa na kierere mzuri. By the way, unajua kitu ulikuwa naambia shule kuuliza si ujinga. Live by that.
Yeah.
And by the way, if you live, even if it's something that you know.
Juu unachiki huyu boys vitu tu hata anadu. Manze ndio kitu amesema.
Ni kierere. Huyu boy ni kiherehere ako nayo na amesema, you know what? Fuck it. You see, just fuck it.
Naenda all out, ndio.
Just do it. Eh.
Alafu ana sound kaa nini, dogi kuna sijui who. Sasa shida iko hapa Kenya, content creators wanapigana, sijui anafaa kuje wapi, anafaa kuje wapi. Sijui tume
You want a 20-year-old boy to come and now teach you? Come on. Come on. You imagine you don't need.
Anafaa tu onyeshe tu culture yetu, apeleke kwa Masai.
You
Wewe
Wachi kama
imagine.
ungepewa list ungesema afanyaje? Apelekwe kwa Masai.
Apelekwe national parks, bro, aonyeshwe nganya culture, vitu kaa hizo. Lakini sasa content creator unakuja kudu.
Our matana culture is pretty. Unakuja kusaidia.
Unataka kuvlog naye?
Unless, I think if you ask me, the person who would be the best person to give us in his team to give now or whatever, this whatever, is his videographer. If you ask me, it is because Speed is just, he's just the face.
Yeah.
He's literally just the face, but who is actually doing the work? Who is doing the technical work? Because the problem that we're having in Kenya, in content creation, in films, in series, is what is technical. Our technical aspects are so shit. You watch a movie that's on Showmax, not, let me, Showmax is not bad. Let me say Netflix.
Showmax is good. Actually, kuna show inaitwa Adam to Eve, watu waende wa watch.
Yeah, Showmax is nice. Nataka kuianza hata.
Adam to Eve, yeah.
Nataka kuianza. Nilimaliza Jiji juzi.
I was part of the nini crew.
Oh, okay. Shout out crew, shout out crew. So, as in, look at a show like, so you can watch 40 Sticks.
46, Netflix.
Unoj, personally, as a filmmaker, I watched that film. I'm like, this has got to be the first or second draft, guys. You can't tell me this was your final draft. Unashaje kiberiti hapa chini, lakini light natoka hapa juu. I make sense. So you see, technically, we need technical guidance, not at how to do a show. Technical guidance is what creatives need, in my opinion.
Unaona Kenyan seme film Kenya ina happen, kuna budget imewekwa, inawekwa do mingi, unaona?
Watafute.
Like tumeweka do imewekwa mingi, but tunasahau story, unaona?
Producers wanakula do.
Hapo ndio shida za most of the show.
Zile za muona equipment niko nayo, inakwanga story ya equipment.
Kuna shows kama sitazi mention.
Mention tu.
Hata nisizi mention. Kuna shows zenye unaona yenyewe hii budget imewekwa kubwa, but like tukiangalia show yenyewe tunaona US.
Wacha mimi niseme. Niseme moja. Niseme moja.
Yeah.
Volume. Look at Volume.
When
So, watch Volume ya Netflix. These guys had a budget. You can easily tell y'all had fucking money.
But ilikuwa deadly.
Y'all can tell you had money. Let me tell you, that story is, first of all, it's the same story we have in Kenya. It's the same film story they make. Boy in the slum has talent. His talent is going to remove him. He has a friend who's probably a mukurutu, and the mukurutu will... It's literally the same story. And then also, I think another big problem we have, our talent is there's no chemistry. Kuna ki chemistry hawana pamoja. Kuna chemistry, I don't know. Kuna chemistry hawana pamoja. Because the guy who was his name Brian, the main character of Volume, it got to a point he wasn't the main character anymore. Nani, Ouma Faiz, he became the main character. The gangster guy, he became the main character. Because if you see how they're acting, and Faiz is a good actor. This is not shade to anyone. He's an amazing actor.
Faiz Ouma.
And he did his big one. And in everything he does, he does his big one. But then you look at the people with him, their energies are not matching. That's how somebody who's not the main character ended up becoming our main character. This guy, no hard feelings, couldn't sing. Mtu ange rap, alikuwa anafanya nini hapo juu? Alikuwa na ma words. With all due respect.
What naweza urge Kenyan, hata Kenyan audience, eh? Angalia like Nigeria, for example. Nigeria wana shoot movie each and every day, wameka YouTube, si ndio? Numbers za hizo movies ni mob, of which inapatia huyo jamaa hata budget ya kushoot another movie.
Nigeria.
Hapa Kenya wacha kwanza tu watch.
Nigeria. What do I watch?
Wacha watu watupatie hizo watupatie hizo mbaya mbaya. Wacha tuziwatch. Unaelewa?
But no, we can't just, we're in a point where, no, we're lagging behind. Tanzania karibu wanatupita, guys. TZ karibu wanatupita.
Walianzanga kitambo zile za bongo. Si wako sawa.
TZ karibu wanatupiga. And one, you're right about Nigeria. What I really salute Nigeria. Nigeria walikuwa na make vitu, what walikuwa na make fun of Nigerians.
Unaona movie ya Nigeria, movie ya Nigeria, like unaweza soma plot, like unaweza jua hata ngoma itakwambia tu he's going to die, oh.
Unajua kwa nini?
Ngoma ina
Unajua kwa nini nakwambia movie za Nigeria?
Kwani kuna movie ya Nigeria na semi?
Mama watch hizo vitu so anajua.
No, even me, I used to watch, by the way. I used to watch with my dad, by the way. Tulikuwa tunakesha tunaziwatch. And you look at it, you're like, wametoka mbali. Wametoka, by the way, Nigeria wametoka far. Na wameutilize YouTube. Nigerians, so by the way, we can hack YouTube. And as you're saying, even as consumers in Kenya, consumers really need to get into energy of watching Kenyan content, really watching Kenyan stuff. But I think also for me, why vile nimeongea hivyo is not just as a consumer, but also as a filmmaker and a creative. It's, hey guys, even us, We need to be like, we can't just still be making content for the sake of making it. We can't just be making it ndo tukue kwa TV ndo ile kitu yangu. What are you saying? Because art is a message. Art is change. Even everything that we're wearing, we're saying is because of art. Tumeona in one form of art. So kama sisi wenye tuko responsible of art, we're not putting, you, with great power comes great responsibility. Kama tunaweka kitu hapo nje, hai correlate, mtu atataka kuiwatch.
True.
Mtu kama, like the best film, Nairobi Half-Life, one of the best productions done.
Kweli.
Lakini kupata kitu inafikia hiyo whatever.
Ni ngori. Tutafika tu.
Tutafika tu.
Tafika.
Tutafika tu.
I think we need to stop overthinking. People overthink so much. Mkipewa budget.
Na iko overthink inaharibu.
You overthink ndo inaharibu. I'm like, guys, by the way, stop overthinking. Because some of the good productions we have in Kenya are the basic stories. Kuna another film ishatolewa Netflix inaitwa Veve. Ni story ya miraa. So good, simple.
Yeah, Savara.
So simple. But the story, perfect. Execution, so it's so simple. I'm like, yeah, simple is sweet, guys.
You've heard it from Malika. Simple is sweet.
Mpaka nimechoka.
Mi nakuwaga mtu simple.
Guys, sijawaambia.
Ai.
Sunday ni birthday yangu.
Happy birthday. Mbona umezaliwa January?
Huko shout. Acha. Malika ngoja.
Happy birthday.
Utanionyesha baadaye na hii Kentucky. Iweke parking kwanza.
Tuanze.
Kwanza niimbie. Niimbie alafu uchukue hiyo Kentucky.
Happy birthday.
Keka.
Sasa kwa nini umeniambia?
Tutakuimbia next show.
Acha Malika niimbie.
Haungetuambia.
Si ni Sunday?
Oh.
Haungeniambia.
Eh?
Mimi ukitaka nikuimbie lazima nikuoshe.
Aki usiku hivyo.
Lazima nikuoshe.
Unataka nidu nini wewe?
Lazima nikuoshe ukitaka ni
Unataka nidu nini usiniwe?
Unaweka sherehe?
Eh?
Unaweka sherehe?
Wacha kwanza Malika imbe after niimbie.
Basi ukitaka nikuimbie lazima nikuoshe. Hapana.
Utamwosha after show.
Sisi tuko tuna bafu, hatuendi bafu.
Huwezi niosha kwa kamera bana.
Mtafanya fanya wash wash baadaye.
Eh?
Uko sure tufanye wash wash saizi?
Si muimbie basi.
Basi wacha nimwagie maji.
Ama mtamwimbia ukiwa peke yako wawili.
Kubali tu. Nitamwambia tuko wawili, tuko wengi saizi.
Sawa, niimbie tu, niimbie tu.
Tuko wengi saizi.
Imba tu.
Nataka kuimbia in private.
Lakini January babies bana.
Happy birthday bro.
Anyway.
34 inakaa we.
Looks young, si ndio?
You look, by the way, you look very, unakaa 40 man.
Sio 16?
40.
Mimi nilikuwa najua unaingia 43.
Umesoma.
Wala.
Nilikuwa nadhani unaingia 43, man.
Anyway. Uko tu sawa.
Happy birthday manze. Watu watakutumia ka M-Pesa.
Watume namba tu ni ile tunakuwaga tumeweka.
Watakutumia
Yeah.
Ile ile.
M-Pesa. Mtumie Ones on M-Pesa. By the way, he's a good guy. Unajua alibuyia mtu wangu simu.
Oh.
Simu yake ya kwanza, mtu ya kutukalisha na amani.
Siku ya birthday, mbuyia simu.
Kwa serious.
Wallahi.
Unajua zile simu zinafanyaga ukifinya boy.
Ni boy ama ni dem? Boy, deno tatumaliza leo guys. Hebu tuende.
So anyway, thank you guys for watching manze.
Sasa tumekafunga.
Till next time.
Till next time. Alafu tuko na show ina come up on March 27th.
Much.
So you guys get your t-shirts ready.
Oh, vibes. Live show ama.
Yeah, it's a live show and it's very free.
Oh, vibes. That's vibes, that's exciting.
Yeah, tutakuwa na Motura, tutakuwa na top artists, tutakuwa na Kenyan filmmakers.
Ebu tuende nyuma ya tent tuongee kama kutakuwa na vitu zingine.
Vitu ni mingi.
Ziko.
Wagwan manze.
Vitu ni vingi.
Endelee kusubscribe for the next episode. Tuonane. Adios muchachos.
Out.